Nataka umwambie jirani yako kwamba unajulikana. Mungu anakujua, unajulikana. Ya kuwa wewe hu baridi wala moto. Asante, unaweza sasa kunisikiliza. Ni heri ungekuwa baridi. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Shida inafata hapa. Nenda na swali hili. Ugonjwa wa Laodikia ni upi? Ugonjwa wa Laodikia ni upi? Mstari unaofuata. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Neno linalofuata, nimejitajirisha. Hebu sema nimejitajirisha. Ugonjwa wa Laodikia, haamini kwamba Mungu ndiye chanzo cha mibaraka na chanzo cha utajiri. Yeye ndiyo chanzo cha utajiri. Kwa hiyo ugonjwa wa Laodikia ni zaidi ya makufuru. Ni kweli tunajua ajifanyaye kuwa Mungu anamkufuru nani? Lakini pia kuishi maisha ya dini ya popo ni zaidi ya makufuru. Anasema hamtambui Mungu, hamtambui Mungu. Ugonjwa wa Laodikia, hamtambui Mungu. Tena anasema sina haja na kitu, hana haja na kitu mpaka Mungu hana haja naye. Japo anaweza kuimba nyimbo nina haja nawe, lakini anasema hana haja na kitu mpaka Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anajua, anajibu, anasema nawe hujui ya kuwa wewe ni umnyonge na mwenye mashaka, huna imani. Mashaka, kinyume cha mashaka, huna imani, na maskini na kipofu na uchi. Hakuna gonjwa baya duniani ambalo mtu anaweza kutokulichagua na kulipenda kama upofu. Wangapi wanakuwa vipofu? Nyosha na ikona. Upofu. Hakuna kitu kibaya kama upofu wa kimwili, lakini hakuna kitu kibaya zaidi kama upofu wa kiroho. 18 anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote wangapi ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Gonjwa la Laodikia ni zaidi ya kansa, ni zaidi ya pressure, blood pressure, ni zaidi ya kirusi cha corona. Gonjwa la Laodikia ni zaidi ya ukimwi, ila mgonjwa hajitambui na hakubali kama anaumwa. Hiyo ndiyo inasikitisha. Mgonjwa Laodikia hakubali kwamba anaumwa, anasema haumwi, ila anayemwambia ndo anaonekana kana kwamba anamwambia yeye ndiyo anaumwa. Na ugonjwa wake una chanzo kama tulivyoangalia mchana. Ugonjwa yake huyu amekuwa na dini ya mtindo, dini ya kujionyesha, dini ya matendo ya sheria, dini ya kutafuta sifa na credit, dini ya kutafuta kupigiwa makofi. Na kama wapendwa wangu hatutatambua ugonjwa wetu, kuponywa itakuwa ngumu. Hakuna mtu anaweza kusaidiwa mpaka amekiri. Hakuna mtu anaweza kubadilishwa mpaka amekiri, na kukiri ndiyo inaitwa toba. Ni wakati tu unapokiri ndipo uponyaji wagonjwa wa magonjwa yetu yaliyotajwa na mwaminifu na shahidi mwaminifu unatokea. Niulize swali, wangapi wanajua na no. Wangapi wanasema shahidi mwaminifu anayoyasema ni ya kweli? Nyosha. Asante. Kama unatambua, nikwambie uponyaji unakuja tunapotambua. Na Bwana jioni ya leo atatuponya. Haleluya. Sasa kuna sababu ni kwa nini amefika kwenye hii dini ya ubaridi, dini ya mfano wa utauwa. Kuna sababu. Mimi na wewe kama tulivyoona hatukuwa hivi, tumefika hivi tulivyo kwa sababu tumeacha vitu vifuatavyo. Yesu aliye kielelezo chetu alikuja duniani na akatoa mfano wa maisha ya Ukristo. Yeye ndiye alizaliwa akafanya kazi kama mmoja wa wahudumia watu kwa dunia hiyo ya wakati wake, akafa kwa ajili yetu, akafufuka, akaenda mbinguni.
Lakini kuna kwenye maisha yake kuna jambo moja ambalo sisi Wakristo wa leo kama wafuasi wake hatuna. Yesu anaelezwa na Biblia ya kwamba ndiye aliyekuwa anaamka alfajiri mapema asubuhi, anakwenda kwa maombi kwa muda wa masaa mangapi? Ndipo anaamka asubuhi, anaanza kufanya kazi na kazi yake inakuwa rahisi. Ni baada ya Yesu kuwa na maombi kwa muda wa masaa 4 ndipo alipotoka asubuhi, anaenda kila anapopita alitumia dakika moja kuondoa pepo. Na hata mapepo wakimuona walitambua, mwana wa Adamu, tuna shida gani nawe? Hali ya Laodikia tumefika kwa sababu ya kukosa maombi. Wakati Biblia ndio inayosema kesheni, mkifanyaje? Mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini Wagalatia 5:18 ukianza na 17 18 anasema ombeni bila kukoma. Jambo la pili, ngoja kabla sijaenda la pili. Watu maisha yao ya Kikristo kwa wiki yamekuwa ya siku ngapi? Yaani siku ya Sabato peke yake. Haipaswi kuwa hivyo. Na kama itakuwa hivyo, tunapoendelea utaona madhara tutapofanya hivyo. Maombi. Na maombi ni pacha. Na pacha wa maombi ni kusoma Biblia, neno la Mungu. Hakuna tofauti ya maombi na kusoma na neno, hakuna utengano kati ya vitu hivyo viwili. Anayeomba hawezi kusoma, amini, kutoacha kusoma neno la Mungu. Hawezi kutoacha kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu hili ndio lililoandika katika kitabu cha Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa hiyo kweli, na neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Kama watu wakiacha neno la Mungu, ugonjwa unaozungumza kwa Laodikia tena hawajijui, tena hatujijui, hautapona. Hautapona. Japokuwa utaingia kwenye stage nyingine ambayo tutaiendea. Kwa jioni ya leo katika kambi la Lwamgasa kwa makanisa yake na wale wanaotusikiliza huko katika mitandao na ulimwengu mzima, tuombeni, tujifunzeni neno la Mungu, tuombeni, tuombeni, tuombeni. Haleluya.
Amen.
Biblia ina maneno mawili. Kuna kusoma Biblia, kuna kujifunza Biblia.
Ni bora zaidi ukafanya vyote. Soma na ujifunze, sio tu kusoma. Wanaosoma tu Biblia bila kujifunza kutoka katika yale waliojifunza hawawezi kupokea badiliko. Lakini jioni ya leo Mungu yuko hapa kutupatia nguvu iliyoahidiwa ili tuwe watu wa kusoma na kujifunza kutoka katika neno la Mungu. Haleluya. Maana isivyokuwa hivyo tutaluka, tutakwenda kwenye stage ifuatayo isipokuwa hivyo. Lakini kabla, ngoja nikulete kidogo. Mwandishi mmoja katika kitabu cha Pambano Kuu anaandika kwenye sura inaitwa Usalama Wetu Pekee. Wakati dunia inapata wehu, inachanganyikiwa, anasema wale ambao watasimama ni wale tu wanaomba na kusoma na kujifunza kutoka katika neno la Mungu. Hao peke yao ndio watasimama. Na wale ambao hawajui kusoma tunaweza tukawa nao hapa na huko wanakosikiliza, lakini kwa sababu imani huja kwa njia hiyo ya kusoma ndio, lakini pia inasema huja kwa njia ya kufanyaje? Kusikia. Waliosoma wapo pia waliosikia. Wewe uliyepewa mbaraka wa kujua kusoma, utumie mbaraka huo. Na wewe uliopewa mbaraka wa kusikia, tumia mbaraka huo. La sivyo itaingia stage hii. Anasema kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, lakini ufahamu neno hili. Hii ni baada ya kuwa tumepuuza hayo niliyoyasema, itafikia hii stage. Na kwa bahati mbaya imeshafikia. Msomaji, hebu tusomee Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili
3 inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
inasema, subiri. Lakini ufahamu kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za, na kiunabii siku za mwisho zilianza mwaka
7.
1790 na ngapi? Na 8. Kiunabii siku za mwisho zilianza mwaka 1790 na. Kwa hiyo niwaulize swali, siku za mwisho, tuko kwenye siku za mwisho au tunazingojea? Sasa ukubaliane na haya. Kama tuko kwenye siku za mwisho, haya uyaonayo ni tabia, sifa za Wakristo wa siku za mwisho. Naomba Bwana atusaidie tusiwe miongoni mwao. Naomba Bwana atusaidie tusiwe miongoni mwa tabia hizi.
Msomaji, mstari wa pili.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
wenye kupenda fedha.
wenye kujisifu,
Sikiliza, kujipenda wenyewe. Swali kwenye hiyo sifa umo? Wenye kupenda fedha umo? Twende
wenye kujisifu,
kwenye kujisifu umo?
wenye kiburi.
Sikiliza, kujisifu hii kitu inakula dunia, inakula kanisa, inakula familia. Kujisifu. Watu hawataki kufanya kazi ya Mungu mpaka wasifiwe, tena aitwe. Unajua we ndugu yetu ndiyo mfadhili wa kanisa. Mfadhili, mfadhili. Kama una akili utamwambia tafadhali usiniite hivyo, ila anakubali sisi ndio wafadhili wa kanisa. Hapana, nikwambie wewe sio mfadhili. Wengine wanaitwa, unajua wewe ndio wahisani, nyinyi ndio wahisani wa kanisa. Na hata kuwaendea watu hao, iende timu ya watu wanaoheshimika. Anaenda mchungaji, tena avae vizuri na anoe maneno na maombi mengi. Anaenda na mzee wa kanisa, bado haitoshi, wanaongeza. Ndio akifika hapo kumsifia kwanza, unajua we ndio baba, we mtu wa Mungu umebarikiwa, tunafurahi sana. Mpaka asifiwe kwanza ndio eti aweze kutoa kwa ajili ya Bwana. Asifiwe kwanza. Na kwa sababu ya kusifiwa, Biblia inasema ukimsifia mpumbavu utamharibu zaidi. Hekima za Suleiman. Lakini mwenye hekima ukimsifia atakataa. Na hata sifa watu wengi wanapewa za kishetani. Anaambiwa unajua wewe ni mnene. Yaani mtu kama mimi hapo naweza ukanisifu na niambia mnene, alafu nasema mimi mnene kweli? Na mtu anasema mimi ndiye. Sifa, sifa. Ugonjwa mkubwa. Hebu tuende mbele kidogo.
Anasema wenye kiburi.
Hebu turudi nyuma kidogo. Wanaojipenda wenyewe wenyewe. Nimekumbuka kitu. Kule Kenya kuna ukabila wa nguvu sana kuliko hapa. Namshukuru Pastor Magaya alizungumzia hiyo kitu. Yaani watu wamefika kusaidizana mpaka liwe kabila hili. Kabila hili. Anasema huyu wewe unatokea mkoa gani? Yaani Watanzania hawaulizi wewe ni kabila gani. Unatokea mkoa gani kweli? Na wengine kusaidia mpaka awe mshiriki. Anakuja wanasema, wewe unasali wapi? Anatafuta msaada mpaka ajue yeye anasali wapi. Sikiliza nikwambie, kanisa la Waadventista wa Sabato duniani ni kanisa lililotengwa takatifu kuhudumia dunia nzima, ili kwamba makusudi ya Mungu dunia yote wawe nao Waadventista wa Sabato.
Amen.
Ndio kusudi la Mungu. Hiyo utaithibitisha kwenye Mathayo 28:19 inasema, enendeni mkawafanye wangapi?
Mataifa
Mataifa mangapi?
yote.
Mataifa mangapi? Kuwa watu gani? Wanafunzi ya hapo sio ya mwanafunzi ya shuleni. Hiyo ni disciple. Hii ya shuleni ni student. Kuna pupil, alafu kuna scholar wa university. Ila ya hapo sio hayo. Imesema a disciple, make them disciples. Maana yake na wao wawe kama sisi, na wao wawe Waadventista. Ndilo kusudi la Mungu kwamba wote wote waokolewe. Alafu wewe unachukua mipaka kujipenda wenyewe, na hiyo ni pana kidogo, lakini bado familia, watu hawawezi kuhudumia nje ya familia yake, lakini sio lengo la Mungu. Ukristo tuliokuwa tumejifunza katika kitabu cha Matendo ni watu waliokuwa na saga unga, hawamalizi bila kuchungulia jirani, je, ana unga? Wewe unasaga unga, una mchele mpaka mchele unabunguliwa umesagwa umo, wakati kuna mtu hana wali wala mchele miezi mingapi?
3,
Wewe una nguo nyingi mpaka unasahau, wakati kuna mtu hana nini. Una viatu vingi pea 10, magauni pea 50, suti pea 30, wakati kuna mtu hana suti hata hii. Kuna mtu ana mandara, mayeboyebo, manini mengi, wakati kuna watu wanatembea. Sasa nikwambie, kama ukikutana na mtu mtaani anatembea peku, ndala zake unazo wewe. Wewe mwenye ndala zaidi ya 2 na maviatu. Ukimkuta mtoto hana kiatu, viatu vyake unavyo wewe. Na kwa sababu umevichukua bila hiari yake, wewe ni mnyang'anyi. Duniani hapa watu hawana, kuna watu wana simu 7, wakati kuna mtu hana simu, na simu kweli ingemsaidia. Ila wewe unazo simu ngapi?
7.
Una simu yake. Wewe ndio una simu yake na umemnyang'anya. Kujipenda, kujipenda. Iliyofuata pale ilikuwa nini?
Kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu,
Aha. Penda fedha. Sikiliza. Wenye kujisifu, hebu nenda mbele.
wenye kiburi.
Wenye kiburi, tulia hapo. Kiburi, sikiliza maana yake. Maana ya kibiblia ya kiburi, mtu anayekupita hakusalimii, huyo sio kwamba ana kiburi. Mtu anayetembea hivi, hiyo sio kiburi. Mtu anatembea sijui hivi, hiyo sio kiburi, ni ujinga. Kiburi ni yeye aliye mwanadamu kujifanya yeye kuwa Mungu. Yaani mfano wake ni Nebukadneza. Nebukadneza anahesabika kuwa ni mfalme mwenye kiburi kwa sababu alichukua nafasi ya Mungu. Ndiyo Biblia ikamripoti ni mfalme mwenye kiburi. Lakini mwenye viburi, matokeo yako unaona Nebukadneza alikula nyasi kwa muda wa miaka mingapi?
7.
Wewe unaweza usile nyasi, lakini kuna nyasi za aina nyingine. Kiburi sio hicho unachoki. Mungu hawezi kuongea vitu kwa maana nyepesi nyepesi, wakati ni Mungu mwenye akili kuliko wote duniani, alafu aongee vitu vyepesi vyepesi vyenye maana nyepesi. Kiburi. Nini tena?
Wenye kutukana,
Wenye kutukana. Sasa kwenye kutukana hapo, nisikia mchungaji hapa anasema kuna watu wamesomea kutukana.
Akikutukana mpaka unaugua. Na nyimbo za leo kuna department inafundisha kutukana, nayo ni taarabu. Taarabu ni kutukana, ni nyimbo za kutukana watu. Niliwapatia mfano. Wafikiria haya sio matukano haya. Mtu anachukua mke, mme, mke au mme wa, alafu bado anamwekea taarabu inaimba, pokea chako kibomu, shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua. Mimi naletewa ndani, wewe watangana njia. Magomeni Buguruni, ndara za kukatikia, utamaliza mizizi, waganga na waraguzi, ongeza na vipodozi, kwake upati nafasi, mimi ndiye yake pumzi. Hayo si ni matukano?
Kabisa.
Mke wa mtu alafu bado namchamba hivyo. Yani mtu amefunga ndoa alafu unamchamba hivyo hadharani, ni matukano. Alafu nyingine
Anasema wasiotii wazazi wao.
sasa hapo ndio baraa. Pastor Magaya akatuambia hapa eti binti anamwambia mama yake, kama ungechelewa ninge.
Kuzaa.
Kisa kifrani ikatokea binti amezaliwa. Mabinti wanapozaliwa kwa leo, mmezaliwa na mama mzuri, baba mzuri, nini, shepu hiyo. Akakuwa, alipokuwa mababa ya leo mapumbavu, akampenda binti yake, akataka amuoe binti, na binti akaambiwa, na binti akamwambia niko tayari. Kwa hiyo binti akawa anamchamba mama yake, anamwambia baba, mama wewe umeishiwa wakati.
Soko.
Maana baba hata hivyo ananioa mimi sio muda mrefu. Mama wa watu aliposikia hivyo akalia kwa uchungu. Mtoto wake anamwambia si muda mrefu nachukua nafasi yako, maana wewe umepitwa na wakati. Sasa piga adabu ya huyu binti. Utaulo kwenye chumba, una taulo na baba yako unalitaulo. Sasa jinga hilo. Hivi unaelewa? Na wanasema yule baba mama akajiua, akaona hawezi kuvumilia kuona ndoa kati ya mme wake na mtoto wake wa kuzaa, yeye akasema bora nife. Watoto wa leo wamekuwa wakaidi, hawasikilizi, wanapiga wazazi. Haya, inayofuata pale
Wasio na shukrani.
sio na shukrani. Watu wasiokuwa na shukrani ni wengi. Kuna kakitu nimekasahau kwenye kiburi. Unajua kujifanya Mungu kukoje huku? Mtu anapokula zaka anasema yeye ndiye Mungu, chanzo cha yote. Kuielewa hii, nenda Danieli 5 ukutane na mtu anaitwa Belshaza. Alitumia vitu vitakatifu na maisha yake yaliisha. Na yeye anaripotiwa kuwa ni mfalme mwenye kiburi. Hivi Hivi inawezekanaje? Ngojeni niwaulize kweli. Inawezekanaje kati ya Mungu na daktari anatoa maelekezo? Hivi kati ya Mungu na daktari nani anatiiwa sana katika dunia hii? Kuna watu hapa alipopata madonda ya tumbo, daktari hakumwambia kwa nguvu, akamwambia hautakula chungwa, hautakula maharage, acha dagaa, acha hiki, acha hiki, usinywe maji ya Kilimanjaro, usinywe maji ya nini, usinywe nini, usile limao. Na toka siku hiyo hakufanya. Na hata akijaribiwa, onja, hamna shida, onja, anasema we, daktari alisema. Mungu anayetoa maelekezo, Mungu ambaye ni daktari wa madaktari, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ana aliyeko atakayekuweko milele na milele, akitoa maelekezo mwanadamu anasema tutaangalia, tutaangalia. Anasema Mungu anasema ukipata 100,000, 10% ya 100,000 ulete kwangu. Mwanadamu anamjibu tutaangalia kama itabaki baada ya kulipa karo. Alafu yuko sawa. Alafu akimaliza kumjibu hivyo ni serious, anaiweka kwenye matendo, alafu naendelea na nyimbo za Kristo. Dini ya uvuguvugu. Inayofuata pale,
Wasio safi,
wasio safi. Sasa unaweza mtu akadhani usafi unaozungumziwa hapa eti tuanze sasa kufua nguo, tunyoshe, tuje tumevaa vizuri kwa sababu kama yalivyoelekezwa. Hapana, sio usafi huo. Hilo ni begi la vitu vingi. Wasio wachafu, wasio wasafi, wachafu. Wewe kama unaangalia, hata kama umevaa suti imefuliwa kwa jiki na maji ya dasani na haijaguswa na vumbi, uko kwenye orofa ya orofa 500, orofa ya 500 ndio huko huko unaangalia pornography, wewe ni mchafu. Hivi pornography ni nini?
Picha za uchi.
Picha za uchi zimetafuna watu hapa. Hebu ambao walishawahi kuona picha za uchi, hebu nyosheni ili tujue kanisa limeliwa kiasi gani. Hebu nyosha kwa uaminifu tu, kwa maana nilishawahi. Na wewe ambao hujawahi usiende ukatafute. Takufundisha madhara ya pornography, utashangaa. Inakula akili, inakula memory, inaitafuna. Kinafuata nini hapo?
Wasiowapenda wakwao.
Sio wapenda wa kwao. Sasa hapa ndio baraa. Sasa hivi wa ndugu na ndugu hawapendani. Bora uwe na rafiki. Hata mimi mwenyewe ni shahidi. Hata mimi mwenyewe katika hili ni
Shahidi.
Mimi watu wangu wa karibu sana, kusema kweli kabisa, ni rafiki zangu, sio ndugu. Wa karibu sana, alafu ambao wananijali sana, sio ndugu zangu, ni rafiki. Yaani hata nilipokuwa nchi, anayekupigia simu ni rafiki yako. Anakuambia habari gani? Mtu mmoja akanitumia message kabisa sio ndugu yangu, hatukuzaliwa tumbo moja. Ndipo nikaelewa fungu hili kwamba kuna vita kati ya ndugu na ndugu sasa hivi. Kuna kitu kilinisikitisha, nilikuwa mdogo, baada ya mjomba wangu mkubwa kuja nyumbani, sikujua amekuja kufanya nini.
Mimi nikajua amekuja kutusalimia. Tukampokea kwa shangwe. Baadaye mama akaja kunieleza mjomba wako amekuja. Mjomba wangu mimi ni mganga wa kienyeji, ila msiniogope. Akaniambia mjomba wako amekuja kutafuta dawa, kuna sehemu anaenda. Anaenda kutafuta dawa, anataka amuue mdogo wake. Mama yangu akaniambia hicho kitu akikufutika kichwani kilinichanganya. Alafu anayesemwa auawe nampenda kweli, afu na yeye ananipenda kweli. Nikasema afe, nikasema nitamwambia anko yangu. Ila baadaye nikafikiria nikimwambia, na huyu anko yangu ni mganga wa kienyeji, na nikakumbuka aliwahi kuniokoa kwenye tukio fulani. Tulienda sehemu, kumbe vyakula yalikuwa na yamewekewa madawa. Akaniambia, sikiliza anko, nitakavyochovya na wewe uchovye hapo, nikiruka uruke. Na mimi nikafanya hivyo. Alafu akaniambia niliporuka humo ndio kulikuwa na kirukio cha maisha. Sasa nikaona kama kwamba alinisaidia, nikaacha kumwambia. Lakini hiyo tendo liliniharibu ubongo mpaka leo. La mtu kaka yake anataka kuua mdogo wake wa mwisho. Kisa ilikuwa ni ng'ombe. Wamasai wanapenda ng'ombe sana. Kingine hapo,
Anasema wasiotaka kufanya suluhu.
wasiotaka kufanya suluhu. Watu hawataki kusuluhishwa. Tuache tu hivyo hivyo, yaishe tu. Nimemsahau lakini nimemsamehe, lakini sitamsahau. Ugomvi kati ya kwaya na kwaya, ugomvi kati ya washiriki na mchungaji, eti vita kabisa. Mchungaji anashambuliwa na wazee wa kanisa, anashambuliwa na kila mshiriki. Hivi mna akili? Sasa ngoja nikwambie jambo. Ukiona mtu anamshambulia mchungaji, mzee wa kanisa, mshiriki mwenzake, muulize hivi, hivi wewe betri za ubongo wako ziko sawa? Atastuka. Maana ubongo hauna betri. Wakati mwingine uliza vitu vya kustua ubongo. Chuki. Chuki. Huyu anamchukia huyu, huwa chuki, yani kuna vurugu. Hivi ulishawahi kuchukiwa mpaka ukajua kabisa umechukiwa na mtu fulani? Hebu nyosha. Yaani unajua huyu ananichukia. Sasa ngoja nikupe dawa ambayo mimi huwa naitumia, na ni ya kiumbe, na kiumbe huyo ni nguruwe. Nguruwe anachukiwa na dini ya Waadventista wa Sabato wote na Waislamu wote na zingine nyingi wanamchukia, lakini akitokea hapa ni bonge tu. Sasa sikiliza, watu wanaokuchukia usiwasikilize, na kama basi akili ulionayo haikusaidii, tumia akili ya nguruwe. Mbona yeye anachukiwa na watu wengi alafu ni bonge tu, hakondi. Ila wewe ukichukiwa na watu wangapi tu unakonda, hulali, ananichukia kweli, hivi kweli, hivi kweli? Hapana. Kingine hapo,
Wasingiziaji,
singiziaji. Mambo ya kusingizia yanatengenezwa kila leo, kusingiziana. Twende mbele kidogo.
wasiojizuia,
Wasiojizuia. Sikiliza kwenye kuziasi, lack of self control. Yaani Mungu anakupatia unakula paka na zaka, ni moja ya kukosa kujizuia. Kula mpaka Zaka na sadaka ni kuonyesha wewe huwezi kujizuia, na mengine mengi. Nyingine
Wakali,
hapo sasa, yaani mtu anakwambia nilikuwaga naitumia mimi zamani. Yaani sasa hivi eti sifa ya kwanza ya binadamu ni hasira. Hey, na hasira mimi sifa kabisa, eti sifa kabisa. Nina hasira mimi. Alafu anasema mimi ni mshenzi, mimi ni mshenzi. Ila sasa ukimwambia kwa hiyo wewe ni mshenzi, anakugeukia tena, unaniambia mimi mshenzi? Sasa si wewe ndio umesema wewe ni mshenzi? Tena anaongeza yeye ni mshenzi wa ngozi. Sasa mshenzi wa ngozi ni mpaka nafanya research, mshenzi wa ngozi huwa yukoje? Nasema haya ili ulielewe gonjwa la Laodikia lilivyopana. Ni akili iliyofubaa, haiwezi kujitambua yenyewe na kile inachokisema ni nini. Ndio maana inaweza kuimba, kuhubiri mahubiri mazito, lakini mtu yuko vile vile. Kunafuata nini hapo?
wasiopenda mema,
Wasiopenda mema.
wasaliti,
Topenda mema, wasaliti. Hivi kweli mimi nina njaa, wewe unaona mimi? Nakumbuka mama, agizo la baba yangu mdogo likawa hivi: asile chakula kisa amekuja usiku. Siku hiyo nikasema hivi, nikawa najiuliza, huyu mzee analala anapata usingizi na anafurahi, mimi sijala. Hivi ukinipa chakula nikala, ukanitafutia adhabu nyingine ila sio ya chakula, kwa sababu na wewe ulishaye kulala njaa. Unajua kuna vitu mpaka uvipitie ndio ujue kutoa adhabu. Na watu wengi wanafikiri katika aina ya adhabu, adhabu eti ni kukozi maumivu tu. Hapana, adhabu ya kusababisha maumivu sio ya kwanza. Tuna adhabu za Kikristo. Unaweza mtu kampa adhabu ya kuimba nyimbo 10, nayo ni adhabu. Imba nyimbo 10 za Kristo. Ni ule wa mtoto wa mtu, unampa mimba, anakuletea mimba, alafu unakana hiyo mimba sio yako. Huo ni usaliti wa hali ya juu. Alafu baadaye anatoka mtoto anakufanana, anakutafuta angalau akushawishi, unakana tena sio wewe. Akasema huo usaliti mimi nauona ni wa juu sana, na niliwahi kufanyiwa. Dada akasema aina za usaliti ziko nyingi, lakini Laodicea hii imetolewa summary.
Laodikia ana kila aina, kila fashion ya hivyo. Fashion zote za usaliti anazo. Fashion zote za uchoyo anazo. Fashion zote za hasira anazo. Fashion zote amebeba. Kuna nyingine nini hapo?
Wakaidi,
Kaidi. Kwenye makanisa humo kuna mambo sana. Sasa hivi imekeuka, eti kukaidi maagizo ya mchungaji ni sifa ya mzee wa kanisa. Eti ni sifa ya mzee, kwamba ukiwa mzee wa kanisa lazima ukaidi maelekezo ya mchungaji. Hiyo nayo ni sifa ya mzee wa kanisa. Hiyo sio sifa ya mzee wa kanisa. Mshiriki kukaidi maelekezo ya mkuu wa idara, eti naye anaona ni sifa kutofuata maelekezo. Kaidi. Sema hivi ana kaidi. Kiambia hiki hataki. Kisema tukutane hakuna. Tutaenda kutembelea yale hakuna. Ukaidi. Kunafuata nini hapo?
wenye kujivuna,
Kujivuna. Kwenye kujivuna ndo basi. Yaani kuna watu wameumbwa kwa hivyo kabisa. Kujivuna. Kingine nini hapo?
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hii ina maana kubwa. Kwa mfano, una kazi ya Mungu huku inahitajika milioni ngapi tu?
Tatu,
Halafu kuna harusi kule inataka milioni 10. Unashangaa eti harusi inafanikiwa kuliko nini?
kazi ya Mungu
Tena harusi tu inafanyikia kule inafanikiwa, na watu wanachangia sana harusi. Tafiti zinaonyesha watu wako tayari kufadhili mambo ya duniani kuliko mambo yanayotengeneza watu kuwatoa duniani waende wapi?
mbinguni.
Bwana atusaidie sana. Kuna kingine hapo?
Wenye anasema wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Sasa kanisa makusudi yake hayakuwa hayo. Ellen G. White anaeleza kanisa lilikusudiwa liwatoe watu ulimwenguni kuwaleta wapi?
Kanisani,
Kanisani. Lakini badala yake imekuwa kinyume, kanisa lenyewe ndio linaongolewa. Badala ya kuongoa watu kuwaleta kanisani, sasa lenyewe linaongolewa kupelekwa wapi?
duniani,
Na kanisa sio jengo. Kanisa sio kanisa, ni mimi na wewe ndio kanisa. Watu wanaongolewa kwa namna gani? Wanataka waimbe kama wa huko duniani, muziki ipigwe kama ya huko.
duniani,
Kama huko wanapiga rege na huku ipigwe rege. Huko wanaposema mba mba mbarikiwe, oh mbarikiwe, wanasema huo ni wimbo wa gospel.
mbarikiwe
Huku nako tunataka na sisi tufanye hivyo hivyo. Inasikika kabisa ni Lucky Dube, muziki ni Lucky Dube, ila kwa sababu maneno ni ya, anasema hapana, nadhani mchungaji ni ana tatizo, ana tatizo, ana tatizo.
Mungu.
Kama hana tatizo nadhani atakuwa na, kama sio njaa. Anyway, tafuteni ka kitu mpelekee, mpoze. Haikutakiwa iwe hivyo.
Kuna. Hebu ngoja niwaambie. Kwa hiyo mimi hapa nikiimba hii kwa sababu ya maneno yangu mnasema nimeimba mziki wa Kikristo. Mungu akasema maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, waheshimu baba yako na mama yako, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kwa hiyo hapo nimeimba gospel. Kwa hiyo hapo nimeimba gospel kwa sababu nimeimba kutoka 20.
Umechana.
Dunia ndipo ilipofikia kwa sababu eti yanatoka kwenye Biblia. Hiyo ni gospel. Wanasema wow, mtindo mpya wa kufanya vitu kwa ajili ya Mungu. Na watu wanashangaa, wanasema haleluya. Tunapaswa kuketisha vichwa vyetu miguuni pa Yesu.
Amen.
Na ili tuweze kupokea utakaso, lazima tupunguze sauti ya dunia katika maisha yetu, tuongeze sauti ya mbingu.
Amen.
Ndipo tutasikia sauti ya Mungu ikisema tufanye nini. Na huwezi kusikia sauti ya Mungu kama umeshampangia tayari Mungu nini cha kukwambia. Kwaya zinaharibika kabisa. Yaani Laodikia waziwazi zinaharibika kabisa, watu wanaruka kama chura. Na bila kujua, Nabii Yohana anasema roho tatu za uchafu zinafanana na wana miruko, zinafanana na chura.
Vyura.
Hizo ni bada. Ila unaona watu sasa eti ndio fashion kwa sababu watu fulani wamefanya. Si kila kinachofanywa na kila na mtu na wewe lazima ukifanye. Sio lazima. Yesu jioni ya leo anataka kutusafisha. Na mimi nawaalika tuweze kukubali. Maana malengo yetu Biblia inaeleza katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, inasemaje Biblia hapo?
Petro kwanza 2:9
Inaeleza majukumu yetu, inaeleza majukumu yetu. Soma.
anasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Ninyi ni uzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu.
kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
Haleluya. Watu wa miliki ya Mungu, sio ya shetani.
Amen.
Songa mbele.
Mpate kuzitangaza fadhili zake
Mpate kuzitangaza fadhili zake
yeye aliyewaita mtoke gizani
yeye aliyewaita kutoka duniani tukaingia katika familia hii ya kanisa, ili kuwaita wengine nao waje, twende nao mbinguni.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amen.
Wewe si wa ulimwengu. Wewe si wa ulimwengu. Mathayo 5:14 anaongeza jambo. Anatutambulisha jambo fulani. Hebu soma hilo fungu chap chap.
Mathayo
5:14.
5:14, Biblia Takatifu inasomeka hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Ninyi ni giza.
Nuru
Ninyi ni giza. Ninyi ni giza. Nuru ya wapi?
ya ulimwengu.
Unaiona hiyo revi iliyotajwa hapo? Kwa maana yake tumechelewa. Maana Mungu hakutarajia kwamba tutakuwa bado kuko kwenye level ya nuru ya kwa level ya familia. Yeye alipiga juu. Nuru kwa level gani? Ulimwengu. Sasa nuru kwa level ya ulimwengu, lazima huku kwenye familia hayasumbui, tayari kuna nuru siku nyingi.
Lakini ukisoma pale juu 13 anasema ninyi ni chumvi.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Ninyi ni chumvi ya dunia. Najua neno moja, Bwana anatupenda. Na upendo wake ulikuwepo tayari kabla sisi hatujawepo. Na upendo huo ulianza kututafuta kabla ya kujua sisi upendo huo ulikuwa unatutafuta. Wewe pokea pendo lake tu, naye atakufikisha katika Ukristo mwema na hatimaye mbinguni. Nataka nikukumbushe, wakati unaendelea na yale tuliyoyasoma, kumbuka na usisahau kwamba tuko katika kipindi cha hukumu ya upelelezi. Tuko katika kipindi cha hukumu ya nini? Yaani Laodikia anapoendelea na mambo yake anapelelezwa. Na upelelezi huu kinabii ulianza mwaka gani? 1844. Na ukijua unapelelezwa, kwa mfano ukasikia wanakupeleleza kama unavaaga suruali fupi, amini sketi fupi au ndefu, unakasikia unapelelezwa, bila shaka fupi zote utazitupa. Maana wanataka wajue unavaa fupi au ndefu, na wanaotafuta wenye fupi pengine utatupa. Mtu mwenye akili akijua anapelelezwa anatengeneza mambo yake. Na ndio maana Isaya, fungu letu la wito linasema jambo fulani. Isaya 1:18 nenda mpaka 20 pale.
Isaya 1:18
Inasema,
nasema haya njoni tusemezane,
haya njoni tusemezane, asema Bwana,
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zitakuwa namna gani?
Nyeupe.
Nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
19.
19.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama, sikiliza hilo neno hapo, neno hapo la kutoka nalo, kama mkikubali, hiyo ni toba. Kama mkikubali, kama mkikubali. Tatizo la kanisa la Laodikia linakataa. Hapa Hosea anasema kama mkikubali. Laodikia anakataa. Anasema kuna zawadi, mtakula mema ya nini?
Ya nchi.
Ndiyo.
Bali kama mkikataa na kuasi,
Ndiyo. Mkikataa pia kuna matokeo yake,
mtangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
tangamizwa kwa upanga. Nani amenena?
Bwana.
Sio mchungaji. Bwana ndio amenena hayo, na Mungu habadiliki. Wangapi mchana wa leo pendo la Yesu linakuvuta? Angali mlango wa rehema haujafungwa. Karibu umpokee Yesu ambaye anabadilisha maisha ya wengi duniani. Na kama ni makusudi yako kwamba kwa kweli hali hii inayosema katika familia yangu mimi binafsi, hali hii ipo na Mungu naomba unisaidie. Mungu yeye anazo sindano kwa magonjwa hayo ya addiction ya kiroho, anaweza kutudunga na kufyonza addiction yote na kutuchoma sindano iliyojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, tukaendelea kutimiza wajibu na makusudi na utume aliyotupatia. Kama hilo ni lengo lako, simama. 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 Tutakuwa na ubatizo Ijumaa. Wapendwa wetu waliojitoa jana, tunaendelea kuwaita.
Lakini najua kwenye kutano hili pia kuna watu ambao wamekuja leo wanahitaji kujiunga na kumpokea Yesu katika saa ya mwisho awe Bwana na Mwokozi. Tembea. Na wewe ambaye umechunguza mambo yako utasogea kwa mita fulani tunapoomba ombi la jumla. Tembea wakati waimbaji wanaimba. Tembea, na wachungaji wako hapa kukupokea na kukushika mkono, na tutajipanga hapa. Na upande huu waimbaji, amini wabatizo watakaa upande huu ambapo wachungaji wamekaa na huko. Na wewe msikilizaji wetu unaweza mahali hapo ulipo ukaonana na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato popote washiriki, ukapewa taarifa yako na ukampokea Yesu. Tembea haraka, tembea haraka, tembea haraka. Ninaomba Mungu akupatie nguvu za kuvunja mashaka utoko na kimbia huko. Dunia imebadilika. Kimbia. Bwana akushindie na shetani anayeweza kuzuia usitembee ashindwe katika jina la Yesu. Tembea. Tembea. Bwana abariki sana. Tembea. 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 Bwana abariki sana. Tembea. Bwana akubariki mama. Tembea, isiwepo kizuizi chochote. Kemea kwa mamlaka ya Yesu na utembee. Bwana abariki sana.
Ni katika muhuri wa saba mwana-kondoo alipofungua, kukawa kimya kule mbinguni, Yesu mfalme anakuja.
Barikiwe sana. Na wewe ambaye unasema nahitaji kufanya marekebisho yangu mpya, anza kutembea sasa, hatua chache, hatua 5 kutoka pale ulipo. Sogea unapopokea ombi kutoka kwa Pastor Magai anapokuja kutuweka mikononi mwa Bwana. Sogea na uombe, usalimishe, ukiri makosa. Bwana yuko tayari kutubariki, yuko tayari kutubadilisha. Na kama una maombi yako mengine, boksi letu la maombi liko pale, na yeye aliyeko mbali huko tutakuombea hapa, na wewe omba moyoni. Bwana ana upendo, atatuvutia dhambi zetu kama wana wa Ninawi. Bwana wabariki sana.
Litamuona, tutamwona Mkombozi wetu arudipo mawinguni. Jambo muhimu lahitajika kujiandaa kwa kila mmoja, kusahihisha matendo yake, kulikabili tukio. Jambo muhimu lahitajika kujiandaa kwa kila mmoja, kusahihisha matendo yake, kulikabili tukio. Tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamuona, tutamwona Mkombozi wetu arudipo arudipo mawinguni.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, hakika ni wewe uliyenena nasi katika jioni ya leo.
Amen.
Mioyo yetu imeguswa si kwa sababu ya ustadi wa mtumishi wako, lakini kwa sababu umeichagua jioni ya leo kwa jioni ya kihistoria kwa kila mmoja wetu.
Amen.
Umezungumza waziwazi bila mafumbo. Na kwa sababu umetupatia akili yenye kuelewa, tunaomba uinyenyekeze mioyo yetu, tukubali kutubu.
Amen.
Tukubali makosa yetu kama yalivyo.
Amen.
Asiwepo yeyote atakayejaribu kutafuta visababu vya kupamba dhambi yake. Na hata dhambi zangu Baba wazijua. Dhambi zetu wote Baba wazijua. Hata zile za sirini kabisa Baba unazijua.
Naam.
Tuondolee hali ya Ulaodikia, ya ujuaji, hali ya ubishi. Maana ukiendelea na ubishi huo tutaangamia katika dhambi, Baba wa mbinguni.
Kweli.
Lakini jioni ya leo twaomba utuumbie mioyo safi.
Amina.
Mioyo ya nyama.
Amen.
Ambayo ikikemewa inafurahi.
Amen.
Maana ni njia ya kuokolewa.
Amen.
Tuondolee roho ya kisasi ambayo ikikemewa inachukia, inaanzisha vita. Baba, tupe unyenyekevu.
Amen.
Halafu jioni ya leo iwe jioni itakayobadilisha historia ya maisha yetu.
Naam.
Umetuambia vile tulivyo sio ili tukate tamaa, ila umetufunua vile tulivyo ili tukurudie wewe. Sasa tupe nguvu ya kubadilika.
Naam.
Ulimwengu unapotutazama utuelewe waziwazi kwamba sisi ni wana na binti zako.
Amen.
Hapa mbele lipo kundi la watu ambao wameichoka dunia na wako tayari kubatizwa. Baba, uwabariki.
Amen.
Wako wengine wengi bado wamesimama na hawajabatizwa. Wanadhani wito huu si kwa ajili yao. Hao nao tunawaombea tena, sio watembee, wakukimbilie wokovu.
Amina.
Maana tunaishi katika siku za hatari.
Amen.
Wakati tunapoona kuna maisha tele mbele, ghafla umauti unaingia. Lakini pia wako wengine wamepiga hatua. Ni kwa sababu dhambi zao wakiwaambia wanadamu wengine watashangaa. Huenda hata wakawatangaza. Ila wameamua wapige hatua kuonesha kwamba wanajifunua kwako na wanakubali hali yao vile walivyo.
Naam.
Vyeo vyao wameviweka pembeni, wamekubali kwamba wao ni wadhambi. Umaarufu wao wameweka pembeni, wamekubali wao ni wadhambi. Utajiri wao wameweka pembeni, wamekubali kwamba wao ni maskini wa kiroho. Na hivyo Baba, anapomaliza maombi haya, tusamehe kabisa.
Amen.
Halafu tutie nguvu.
Amen.
Ikiwa wapo waliofungwa na vifungo vya yule muovu kiasi kwamba hata wakitaka kubadilika wanashindwa, kwa mamlaka ya jina lako lenye nguvu tunavunja vifungo hivyo.
Amen.
Waachie huru Baba watoto wako.
Amen.
Nguvu za giza zina nafasi mbele zako.
Amen.
Wakafunguliwe na kuokolewa.
Amen.
Mapepo ya kila aina tunayakemea kwa jina lako.
Amen.
Ili watu wako wakabarikiwe na kuokolewa.
Amen.
Tunanyamaza tukikumbuka ile sala uliyotufundisha kwamba tuwapo katika kusali basi tusali hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe dhambi zetu kama nasi Bwana atubariki sana.
Na Naam, basi tunawashukuru sana wote ambao wameendelea kuwa pamoja nasi na wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu wa Star Region pamoja na Star Right katika channel yetu ya YouTube ya Matendo ya Kanisa. Mmekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada. Sasa tunawaga, tutakutana tena hapo baadaye. Bwana na awabariki. Asante.
Haya, ni wasi wale mnaoandamana kwenda kule barabarani na wengine mmebeba viti, niombe wote mrudi na mkae.